Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, hii ni The Winner One Media, nami naitwa Mr. Toronto, na leo niko na watumishi wa Mungu hapa kwa mafuta ya Mungu. Wana mengi ya kuzungumza na wewe, lakini kwa leo watazungumza tu kwa introduction ili tuweze kufahamiana na tujuane kwamba tunatokea wapi. Na hapa nipo katika madhabahu ama katika kanisa la Hema ya Makimbilio ama African Mission International inayopatikana maeneo ya Mbezi Beach Africana Salasala, karibu kabisa na shule ya msingi ya Salasala ama kituo cha zanati cha Salasala. Nyuma yake tu utakuwa umefika hapa kwa mchungaji kiongozi ambaye ni askofu pia. Unaweza ukapata huduma hizi mbalimbali zinazopatikana katika kanisa hili la Hema ya Makimbilio. Lakini leo nataka tuzungumzie mawili matatu na watumishi wa Mungu watajitambulisha, kisha tutafahamiana na tutaanzia hapo kuzungumza yale ambayo tunahitaji kuyazungumza. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante sana.
Kwa majina yako unaitwa nani, mpendwa mtazamaji aweze kukufahamu?
Mimi naitwa Jairo Simon Kabavako, ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya World Change Gospel Ministry iliyoko Tabata Bima.
Tabata Bima.
Tabata Bima.
Asante sana. Na mtumishi wa Mungu pale, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu George Vitus Ndunguru. Natoka huduma ya Word in Action Ministry iko Mbezi Luis hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Basi asante sana. Na mtumishi wa Mungu hapa.
Kwa majina mimi naitwa Michael Elias Kiboko, ni mtumishi wa Mungu, lakini siko kwenye huduma yoyote sasa, lakini ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi unayejitegemea, ubarikiwe sana. Na mtumishi wa Mungu, karibu.
Asante, naitwa Mchungaji Paulo Thomas Mangazini. Ninatoka katika huduma ya Every Home for Christ Tanzania, ambayo kazi yake ni kuhakikisha watu wanafikiwa kwa Injili kila nyumba. Kwa ni uinjilisti wa kila nyumba, ili Yesu atakapokuja akute kila mtu amefikiwa na ujumbe huo. Hasa ndio huduma inayohusu.
Kwa hiyo wewe huduma yako ni ya mtaa kwa mtaa, uhakikishe kila mtu amepata Amina, amina.
Amefikiwa Injili. Amina.
Imekuwaje watumishi wa Mungu leo mmekusanyika katika hekalu hili?
Tumekuja hapa kwenye hema hili kwa sababu kulikuwa na semina iliyo ikiendelea tangu siku ya Alhamisi kwa ajili ya kuwafundisha watu namna gani wanaweza kuwafikia watu, ambaye imeletwa na mtumishi wa Mungu hapa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kugawa vyeti, ilikuwa ni siku ya hitimisho. Tukaona ni vyema na sisi tushiriki ili tuweze kuona kile kinachofanyika ambacho ni kizuri kabisa na tumekifurahia, ni kitu kizuri sana.
Umejivunia nini katika ibada ya leo?
Kwanza mimi nilichofurahi ni namna utaratibu ulivyoanza. Wameanza kwa mafundisho kama ya Sunday School, walipoanza wakaja neno la ibada kama utangulizi, baadaye wakaingia kwenye uimbaji kwaya. Binafsi kwa kweli nimeenjoy, nimefurahia. Wakaenda kwenye sifa. Walipotoka kwenye sifa, kuna hali fulani ambayo Mungu alidhihirisha, utisho au nguvu za Mungu, udhihirisho wa nguvu za Mungu zikafanyika pale madhabahuni na watu wakafunguliwa. Baada ya kufunguliwa kwa mara ya kwanza, mimi nimeona ndo attitude nzuri ya kwamba mbegu haiwezi kupandwa mahala ambapo hajatifuliwa tifuliwa. Kwa hiyo kabisa waumini wamefunguliwa, wameombewa, wamekaa katika hali njema, ndio neno lao
La Mungu likaingia. Asante sana. Mtumishi wa Mungu, tumejaribu na watazamaji wanaotutazama kwa wakati huu, tumehudhuria semina nyingi tofauti tofauti, lakini semina hii uliyoileta wewe imekuwa ya tofauti sana kuliko semina zote ambazo tumeweza kuzihudhuria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano semina ambayo tuna uwezo wa kupata certificate, kupata zawadi za vitabu, hii imekuwa kuwaje ukaanzisha kitu cha design hii?
Huu ni mfumo wa taasisi ambayo tunaitumikia ya Every Home for Christ, ambayo ni huduma ya kimataifa na makao yake yako Marekani. Mfumo wao ni kwamba tunafanya madarasa wanafunzi. Tunapofika kanisani tuna train kanisa zima ili wajue namna ya kumfikia mtu kwa Injili. Kwa hiyo tukishahakikisha kwamba yule mtu ameelewa, basi mwisho wa semina kuna zawadi ambazo tumeandaliwa na ofisi yetu makao makuu ya kimataifa. Ni vitabu ambavyo ndani yake vina mafunzo yale ambayo tumefundisha. Kwa tunapoondoka tunaacha alama kwamba endelee kujifunza kwa vitabu vyetu. Lakini pia kuna zawadi pia nyingine ambazo zinakuwa zimo mle ndani. Kuna kitabu kingine kina Agano Jipya lote na pamoja na kitabu cha Mwanzo chote vimeunganishwa pamoja. Kwa hivyo inamsaidia mwanafunzi awe na uendelevu hata baada ya mafunzo. Watu wengi naona kwamba hawana Biblia, lakini kile kinawasaidia kwa muda. Kwa hiyo hizi zawadi zimewatia moyo sana. Mara nyingine tukipata nafasi ya kurudi mara ya pili tunakuta wanaendelea vizuri. Na Wamehamasika, wameelewa, na vikundi mbalimbali vya kwenda kushuhudia mara nyingine kwa wiki mara moja au kwa mwezi mara mbili, kwa tunaona uendeleo. Kwa hiyo ni utaratibu wa ofisi yetu kimataifa.
Asante sana.
Yeah.
Na asilimia kubwa katika huduma hii za kiroho tumeona wachungaji wengi wanavyokuja na vitu vya tofauti, mara nyingi wanakutana na upinzani mkubwa dhidi ya wachungaji wenzao.
Ndio.
Wewe hii kwako haijakupa ukakasi sana kwa hii huduma unayoitoa?
Hapana. Kumekuwa kuna upinzani kwa sababu tumefika katika kanisa ambalo wanajali kwamba ni mwili wa Kristo unakuja pamoja. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Askofu Adam ni mkomavu katika eneo hilo, hana shida. Ingawa maeneo mengine wachungaji wengine hawajafunguka katika eneo hilo, lakini huyu ni mkomavu, anajua tulichokibeba ni cha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo alivyokipokea amebarikiwa, kimesaidia kanisa. Na huduma hizi katika maeneo mengi ambayo tunafundisha wachungaji tumewapa faida. Huduma hii ni tofauti na kuandaa mikutano ya Injili. Unapoandaa mkutano wa Injili ni gharama, vyombo, fedha nyingi zinaenda, mamilioni ya pesa, hapo watu wanaokoka wachache. Lakini kwa huduma hii ameipenda kwa sababu gani? Kwa sababu tunaenda kufahamiana na mtu mpaka nyumbani kwake, tunazungumza naye, tunajua mapungufu yake, tukishaona tunajua namna ya kumfikia tena na kumpa suluhisho la shida yake, ili kwamba baadaye aweze kuja kwa nani? Kwa Yesu.
Asante sana.
Ndio mtumishi.
Neno la mwisho unalotamani kumwambia Mtanzania anayekutazama kwa wakati huu?
Niseme hivi kubwa, sisi hatuanzishi madhehebu. Sisi tunafanya kazi na mwili wa Kristo. Huduma hii inaimarisha makanisa. Kwa hiyo popote unapotualika kwenda, tunaenda. Hatuna gharama. Chakula unachokula tunakula hicho hicho, wanapotupa pakula tunakula hapo hapo. Na mara nyingine wakikosa hata huduma ya malazi, tunaambia watulaze hata kanisani, maana tuna huduma ya kimishonari. Kwa hatuna gharama. Tunasihi watualike popote pale ambapo kunahitajika tufunze kanisa, ili hatimaye tuende tukashuhudie nyumba kwa nyumba, tuko tayari.
Barikiwa sana. Mtumishi wa Mungu, naomba nirudi tena kwako. Umesema huduma yako iko wapi?
Iko Tabata Bima.
Tabata Bima. Umejifunza nini juu ya huduma ya baba yetu wanaotuletea?
Kwa kweli nimejifunza vitu vingi sana. Waumini wetu au washirika wetu wanahitaji kujifunza vitu kama hivi. Kwa hiyo nimependa kwamba walichokifanya, ninatamani hata kwangu waje wafanye, kwa sababu watu wengi wanashindwa kuwafikia watu, wanashindwa namna gani wafike kwa watu. Hawana mbinu, hawana maneno ya kuweza kumfikia mtu na kuweza kumrejesha kwa Yesu. Lakini kupitia mafundisho ya watumishi, kwa kweli nimejifunza vitu ambavyo hata mimi natamani wafike kwangu, na niko tayari kualika wafike kwangu.
Hebu waalike nisikie.
Karibu kwangu kanisani.
Asante sana, tuko tayari kuja.
Mungu akubariki sana. Karibu sana. Mjisikie huru kabisa kufika kwangu, mwafundishe watu wangu nao waweze kuelewa.
Amina.
Amina, asante sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, hii huduma inakujenga vipi kiroho?
Naam. Kwanza niseme mi pia ni volunteer kwenye hii huduma ya EHC na nimejiunga mwaka huu na kama miezi mitatu.
Ndio, ndio, ndio.
Nimejifunza vitu vingi sana kwa habari ya ushuhudiaji. Wakristo wengi wanafikiri kwamba kushuhudia ni jambo moja gumu sana, lakini kupitia EHC tumeweza kutumia mbinu ambazo zinamrahisishia kila Mkristo na kuona kwamba kumbe kumshuhudia mtu ni jambo moja jepesi sana, sio gumu, alihitaji kutoa jasho, kwa sababu wewe unaenda na neno la Mungu, hauendi kwa ajili ya maneno yako, unapeleka neno la Mungu, na kwa sababu unapeleka neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa amekufunika, na kwa sababu anakuwa amekufunika, kazi ya Roho Mtakatifu ni kumshuhudia mtu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na hukumu. Sasa anamshuhudia mtu kwa habari ya dhambi kwa sababu hajamwamini Kristo. Sasa unapoongea na Mkristo, unapoongea na huyo mtu ambaye unamshuhudia, Roho Mtakatifu anagonga muhuri ndani yake, wewe una dhambi, kwa hiyo unatakiwa utubu. Kwa jambo linakuwa ni jepesi sana. Sasa hii inahitaji watu wengi waweze kuelewa. Wakielewa kumbe tunaenda kwa nguvu za Roho Mtakatifu, inaondoa ile uoga, mashaka yanaondoka na kazi inakuwa nyepesi.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu, wewe umesema kwamba wewe hauna huduma ila ni mtumishi ambaye uko huru. Je, uko tayari kuingia kwenye jambo hili kabambe au huduma hii kabambe ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, ili kuweza kuongeza nguvu huko?
Kwa kweli, kwanza hii huduma nimeifurahia.
Ndio.
Nilikuwa naongea na mtumishi hapa, nikawa namwambia kwa kweli, kwanza mnahitaji, wanasema muwe advance kidogo, ikiwezekana hata mbuni namna mnawaendea watu mkiwa mmejiaddress vipi, muwe na mfumo fulani hivi ambao ni formality, na niliwahi kukutana na huduma Ambayo ilitoka nje tena hivi ilikuwa inafanya hivyo hivyo kama outreach kufikia watu wengi na kuwapa mwongozo namna gani waweze kusimamia wokovu, kupata vitabu vya kujisomea, kujiendeleza zaidi, na unapewa certificate hivyo hivyo. Lakini nikamwambia mnatakiwa mjiongeze sasa kwa tekniki nyingine zaidi. Mfano, kuna wale watu ambao unakuta kabisa ni addicted kwenye mambo ya mfano uvutaji bangi au sigara, au mwingine ni ukahaba.
Asante sana.
Kwa ukahaba umemshika, lakini si kwamba anapenda ile roho imuendesha, lakini yule mtu mkitengeneza mazingira, aidha hata kumsaidia wengine kuwapa kama mitaji, unakuta anaweza kujisimamia. Akiokoka unakuta anaweza kujisimamia vizuri, kwa sababu ana shughuli tena ya kufanya kumfanya aendelee kumaintain kukaa kwenye ile hali ya wokovu. Kwa hiyo nzuri sana.
Basi asante sana. Yaani kwa lugha nyepesi kwamba mtumishi wa Mungu anasema kuna baadhi ya watu ambao wameshindwa kupokea wokovu kwa sababu ya kuwa na maisha magumu. Yaani yawezekana hana kipato, kwa hiyo ni mwisho wa siku anaenda kufanya dhambi ili aweze kujipatia kipato. Kwa hiyo yawezekana hii huduma wewe mtazamaji unaweza ukachangia kwa sadaka na nini ili uweze kusaidia ama kusapoti wale ambao unakuta ni makahaba wanajiuza wapi na wapi, waweze kupewa kamtaji kadogo hata kakuuza mkaa, waweze kuachana na ile kazi kwa sababu itakuwa inawaingizia kipato kila mara. Kwa hiyo kwa nafasi ya upendeleo kabisa naomba ni muombe mtumishi wa Mungu kwa nafasi ya upendeleo ataje namba yake ya mawasiliano ili muanzie hapo pia kupata mawasiliano zaidi. Hata kama wewe ni mchungaji na huduma unaweza ukapata hii huduma kwa uwepesi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Namba yetu ni rahisi tu kwa 0756 77 77 05. Unanipata moja kwa moja namba ya Voda. Narudia tena ni 0756 77 77 05. Kwa namba hiyo tunapatikana. Tutawasiliana kwa utaratibu, ratiba yetu ilivyo. Kesho tukipanga tutakutana kwa namna hiyo. Asante.
Asante sana. Mtumishi wa Mungu, umesema huduma yako iko Tabata Bima. Naomba kwa nafasi hii nikupe tu nafasi ya upendeleo kwamba wale wakazi wanaokutazama wakiwa maeneo Tabata kote huko waweze kupata mawasiliano na wewe na kuweza kufika katika huduma yako. Nafasi ya upendeleo, karibu.
Ya tunawakaribisha watu wa maeneo ya Tabata na Dar es Salaam kwa ujumla. Tuko Bima pale karibu na chuo cha St. Mary's chini ya mchungaji Simeon Kamgisha. Tunapatikana pale, lakini pia tunapatikana kwa namba ya 0784 14 71 96. Ukitupigia hapo tunaweza tukapatikana tukakupa maelekezo zaidi. Karibuni sana Tabata Kisiwani na Bima.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa TW1 TV. Hii ni The Winner One Media, nami naitwa Mr. Toronto. Sina la ziada. Nyuma ya kamera ni director wangu mkubwa Dennis anayesababisha uweze kututazama kwa wakati huu. Sina la ziada. Kama huja subscribe katika channel yetu pendwa, unaweza ukasubscribe hapo, ukadondosha comment, ukalike, ukashare, wafahamishe na wengine ili waweze kufikiwa na habari hii njema na shuhuda zote zinazopatikana katika kanisa hili au kwa huduma hii ambayo tumeizungumzia kwa siku ya leo. Sina la ziada, dondosha comment yako, karibu sana.